Viko vingi, lakini sio vyote vya kwangu. Mwambie moyo wangu, rizika na haka Mungu alikonipa, katunze, kapige pamba, kapendeze, kalishe vizuri, kaweke sawasawa, kagharamie, kawe kanaonekana kama kabunge ka viti maalum kalikotoroka vikao. Kalishe, kaandikie supu, uone kama katapendeza. Umemsahau mke wako anavaa mitumba kila wakati, alafu nasema nilikosea kuchagua. Hapana, umekosea kutunza, hukukosea kuchagua. Wakati alipokuwa msichana alikuwa na afya hiyo. Unaanza kusema sasa huyu sio taipu yangu. Kwani amekongoroka? Aliyemkongoroa nani? Unamzalisha asubuhi na jioni, ataacha kukongoroka? Unaweza kusema siku hizi hata nani yake kama chapati. Mitoto yako imemunyonya, kwa nini zisiwe chapati? Ha, mimi nataka wa saa sita. Saa sita. Tunza mkeo, piga pamba, mnunulie mafuta mazuri, atapendeza. Wewe unamletea mibodi laini, amekuwa mnyororo wa baisikeli huyo. Yaani binti mdogo kabisa miaka 20 30, unamletea nimekuletea chupa kubwa la body line. Amekwambia ni mnyororo wa baisikeli huyo, anahitaji kulainishwa. Hiyo mibodi line ni ya wazee, ni ngozi imekakamaa. Ndio wanapaka mibodi line. Yeye mpelekee karosheni kazuri, kapafyumu kazuri. Ndio maana mkeo ananuka vikwapa, hata atakosaje? Hata kapafyumu hajawahi kupiga, maisha yake ya tabu, alafu nasema mke wangu apendezi. Wanapendeza hivyo. Unaona wa wenzako barabarani, hey, wameumbwa. Hawajaumbwa, wamegharamiwa. Amen. Amen. Wamama amen. Lakini saa